Linaloendelea kwa sasa ni tuna ugeni wa madaktari bingwa wa kinywa, koo, pua na masikio. Na hao wote wanatoka katika hospitali ya kanda ya KCMC. Wamekuja hapa kwa ajili ya kuisogeza kwa ukaribu huduma hii ambao kweli kwa asilimia kubwa wananchi wa eneo letu ni ngumu sana kuwafikia madaktari hawa. Organize ili huduma hii isogee karibu kwa wananchi wa Kahama na maeneo mengine ya karibu waweze kuifikia kwa ukaribu. Huduma ilianza kuanzia Jumapili na mpaka leo hii tumeshaona wagonjwa 102 wenye matatizo hayo, na tayari wagonjwa 18 mpaka leo hii wameshafanyiwa upasuaji. Tukagundua kwamba wagonjwa wengi wanaokuja kutuona hapa wana matatizo yanayojirudia rudia, hasa ya masuala ya koo, tonsils kwa watoto, kwenye pua, nyama za pua, wengine wana shida za masikio, kutosikia vizuri, usaha usioisha masikioni. Madhara makubwa hasa mtoto anakuwa anashinda vizuri siku nzima, lakini kuna wakati anapata tabu sana kupumua, especially usiku, anakuwa anakoroma, mara nyingine anashtuka kama vile ameota ndoto mbaya, kumbe pumzi imembana tu, na kwa sababu aidha ya nyama hizo za pua ama tonsils ambayo yamegusana. Kwa hiyo quality of life kwa namna hiyo inaathirika. Ila vile vile wagonjwa hawa wakipata maradhi mengine, effect yake kwake inakuwa ni kubwa zaidi kucompare na mgonjwa ambaye hakuwa na matatizo. Kwa mfano, mtu mwenye tonsils kubwa automatically akiugua tonsillitis inakuwa ni kero kubwa zaidi kuliko yule ambaye hakuwa na tonsils. Na vile vile hawa wanaokuja hapa wengi wao hawana uwezo wa kusafiri zaidi kwenda kuwafuata wataalamu wa namna hii, na tayari washapoteza muda mwingi kwenye vituo vingine vidogo vidogo wakijaribu kutibiwa na maradhi hayaponi. Sasa tukaona si kila maradhi haya ya koo, pua ama masikio yatapona tu kwa dawa. Baadhi yake yanahitaji vipimo vikubwa, wengine watahitaji wafanyiwe upasuaji.
Na tumekuwa hapa kwa muda wa siku 5 sasa. Tumeweza kuona wagonjwa takribani 102, na katika hao wagonjwa 102 tumeweza kufanikisha kufanya operation wagonjwa 26. Na tumeweza kukutana na wagonjwa wakiwa na shida mbalimbali zinazohusiana na masikio na pia magonjwa yanayohusiana na koo na upumuaji hasa kwa watoto, na magonjwa yanayoambatana na matezi katika mfumo wa chakula na mfumo wa upumuaji kwa maana ya pua. Kwa hiyo tumefurahi kuona kwamba mwitikio umekuwa mzuri na wagonjwa wengi wameweza kupata hii huduma na wameweza kuipata huduma kwa unafuu zaidi kuliko kwamba wangeweza kufika kule tuliko. Matatizo haya tumepata wagonjwa wengi na hasa jamii ya watoto, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa na tatizo hili la upumuaji kwa kiwango kikubwa, na hasa ukiangalia maumbile yao katika ule mfumo wa upumuaji, na ni kundi la watu ambao wanapata maambukizi ya mfumo wa upumuaji wa juu, yani upper respiratory tract kwa lugha ya Kiingereza. Wito wangu kwa wazazi na walezi ni kwamba wanapoona dalili hizi za awali za changamoto ya upumuaji, mathalani mtoto anakoroma sana usiku, mtoto anakuwa anatoka udenda usiku akiwa amelala, au mtoto anakuwa na ile tabia ya kukataa kula chakula, au mtoto anakuwa na hali ya kupata mafua ya mara kwa mara, na mara nyingi ni mafua ambayo hayaponi. Hata kama yatapona, labda anaweza akapona kwa muda mfupi tu na kurudi. Basi wakiona dalili kama hizi, ni dalili za awali ambazo tunashauri wawalete hospitali kwa ajili ya kuweza kupatiwa ushauri na matibabu.